Angalia namna watoto wanavyosoma katika hali duni kama hiyo. Kwa kweli hii video ningetamani sana imfikie kwa kila Muislamu ambaye anayo mapenzi ya Uislamu, kwa sababu duniani hapa kuna wale ambao wana moyo wa kuutumikia Uislamu. Duniani hapa kuna watu ambao wanajitoa kwa ajili ya Mungu na bado wanaendelea pia kuonesha moyo wao katika kukuza elimu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, Mola wangu, katika hii siku ya leo na kuomba Mola wangu katika video klipu hii naliacha nguvu zako zitawale ili niweze kumaliza jengo lako. Si la kwangu, si la kila Muislamu, lakini ya Rabbi Mola wangu, jengo hili ni lako, limesimama katika nguvu na msaada kutokea kwako. Pumzi Mungu unatupatia bure, lakini Mungu hutoshindwa kunipa watu ambao wanao mapenzi ya Uislamu ili kesho tuje kukaa kaburini, tuje tumeiacha athari iliyokuwa kubwa sana. Ndugu zangu, madrasa kama mnavyoyaona hapa, mimi nimekamilisha kwamba ndoto ya Waislamu wa hapa kijijini tunataka kuwajengea internat. Ndani yake kutakuwepo ndani watoto mayatima ambao watakuja kuleleka na kuja kuisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wajane, maskini, ndoto za wale ambao tunaowasilimisha katika miadhara, na wao wana haki ya mtu aliyesilimu Muislamu mpya aweze kupata nuru ya Uislamu. Angalia namna sisi tunajenga madrasa, namna sisi tunaujenga msikiti, na jirani pia tayari na wao wameliweka kanisa. Hii ni ishara kwamba bado nuru na giza vinazidi kujongeleana, lakini ninayo imani kwako wewe utazidi kupambanua na kuonesha Uislamu kama ni nuru. Nina shida sasa ya kukamilisha mifuko ya simenti. Nimejenga, nimemaliza ukuta tayari uko unazungushwa hapa, msikiti nimemaliza, na shida tu ya mifuko ya simenti tu jumla, ili tuje hapa kupiga harambee ambayo itakuwa ni ya zege ya kumalizia madrasa na upango wote kwa ujumla wake. Tumeandaa siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 26 za mwezi wa 10 mwaka 2024, ndio tarehe rasmi ambayo tumeshimika kwamba tutakuja hapa timu nzima ya Al Huda na Waislamu wote kwa ujumla wake ambao wanajua fadhila za kuja kumwaga simenti sehemu ambapo watoto wataingia kusoma kwa nguvu kuufahamu Uislamu. Huwezi ukaufahamu Uislamu kama haukusoma. Tarehe hiyo 26 mwezi wa 10 2024 ndiyo tarehe rasmi ambao kila mmoja wetu ahamasike na kuleta mfuko wake mmoja tu wa simenti. Ukikaa katika madrasa haya, ukikaa katika watoto hawa, ninayo imani tutaraji malipo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shida jumla mifuko 35 ndio mifuko ambayo nina shida nayo ili niweze kupiga hatua kutoka moja kwenda hatua nyingine. Mama yangu amesema yetu mwachie klasi hili limoja. Angalia, huyu ni mama wa Kiislamu, wallahi Mungu amhifadhi katika mengi mazuri. Amesema tumwachie klasi limoja, yeye atatia ndani yake simenti, ametia gharama zake na bado tunaendelea kumkarabatia. Mungu akubarikie mama yangu, akuwekee wepesi, nuru katika maisha yako, baraka katika watoto wako waliobakia. Sasa tumalizie haya ngine madrasa, njoo nipatie simenti yako, chukua angalau na we klase moja ulimalize kwa gharama yako. Na shida ya mifuko ya simenti, nina shida ya pesa ya gravier, nina shida ya pesa ya michanga, yote haya beni za gravier, nina shida ya beni 5 tu nitakuwa nimemaliza hapa, ni beni 5 tu nitakuwa nimemaliza. Michanga pia nina shida ya beni 4 nitakuwa nimemaliza, pamoja na mifuko hiyo ya simenti. Naanza sasa kupokea sadaka zenu kupitia ofisi yetu ya Bujumbura pale. Tupo Kinama Bukirasazi, barabara ya pili, namba 75. Namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp, unaweza ukaongea na mimi ukaununua mfuko wako mmoja wa simenti. Hata uko Ruziba utaniita mimi nitakuja kuchukua mfuko wako wa simenti. Waliokuwa nje ya Burundi, sadaka yetu tunaweza tukaitoa kwa kupitia namba zetu ni hizo hapo za Lumicash. Jina litatoa ni Hamza Mahane, kode ni hiyo hapo, jina litatoa ni Hamza Mahane. Tunaweza tukawasiliana kupitia namba yangu ni hizo hapo za WhatsApp, ukanambia ukanielekeza namna sadaka yako nitaisimamia na nitaisimamia vizuri, na utapata ripoti ya namna sadaka yako namna inavyoendelea na kutumika. Wafundi wanaendelea kukarabati kama unavyoona, nguvu kubwa za mama zangu kutoka katika kundi letu la WhatsApp la Al Huda. Mama zangu, sadaka imefika. Mungu aibarikie kundi letu, ndoto za Waislamu hapa. Ili tunalolifanya sote ni maiti watarajiwa. Ili ninalolifanya naamini kwamba iko siku Historia itakuja kuandikwa kwamba kuna kijana alipambana kwa ajili ya Uislamu. Kufa ni lazima, tutakufa, lakini tutaondokaje duniani tuiache athari ambayo tutakuja kukumbuka kwayo? Unao ndugu zako waliotangulia makaburini, njoo watolee sadaka mifuko miwili ya simenti. Kuwa na wivu, kuwa na mapenzi. Wamekuachia vitu vingapi leo wako kaburini? Kumtolea mama yako, shangazi yako, baba yako sadaka, unaona tabu kiasi kwamba unasahau siku jeneza lake linatoka ndani, umelia na kutoa machozi. Basi itumie sadaka hiyo kwa kuja kuwatolea hapa marehemu wenu ambao waliotangulia. Mungu amekupatia neema zilizokuwa kubwa sana. Uko Ulaya, uko Belgiki, uko sehemu yoyote ile, una duka lako, basi rudisha shukrani kwa Mungu angalau kwa kutoa mifuko yako miwili ya cement. Huna cha kutoa, basi sambaza video clip hii katika magroup mbalimbali, isibaki kwako, utakuwa umewafanyia dhulma hawa watoto. Video clip hii ikibaki kwenye simu yako utakuwa umewafanyia dhulma hawa watoto. Hebu isambaze kwa watu ambao wana mapenzi na Uislamu, waje tuyakamilishe haya. Ya Rabbi, Mola wangu, mimi nimelimaliza, shahidi Mungu, nimepambana katika mengi mazuri mpaka kufikia hapa. Ya Rabbi, Mola wangu, mimi nimelimaliza. Mungu nipe wale ambao wana mapenzi na Uislamu. Isambaze video clip hii kama una mapenzi na Uislamu na utoe sadaka yako. Mungu atubarikie sote.
Al Huda, mwongozo wa jamii.